الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: وبعد التشهد يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة الإبراهيمية، وقد جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم بصيغ متعددة عن جماعة من الصحابة. بعد التشهد atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam as-salatu al-ibrahimiyya, na imekuja hii kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamshi mengi kutokana na kundi la masahaba. Wa afdaluha al-kayfiyatu allati jama'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fiha baina as-salati alayhi sallallahu alaihi wasallam wa alihi والصلاة على إبراهيم صلى الله عليه وسلم وآله. Bora ya matamshi hayo ya kumsalia Mtume ni ile namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijumuisha na kukusanya ndani yake baina salati alayhi sallallahu alaihi wasallam, baina ya kumsalia yeye na jamaa zake na pia kumsalia Ibrahim sallallahu alaihi wasallam wa alihi na jamaa zake. Hizi salatu ala nabii pia ziko nyingi kama vile tashahud zilivyokuja zikapokewa na masahaba wengi kutokana na Mtume sallam matamshi mbalimbali. Kadhalika salatu ala nabii, as-salatu ibrahimia pia zimekuja kwa alfadh na matamshi mbalimbali yaliyopokelewa na masahaba. Kwa sababu bora yake ni sampuli hii ambapo Mtume alikusanya ndani yake baina salati alayhi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wassalati ala Ibrahima sallallahu alaihi wasallam wa alihi. ففي صحيح البخاري عن عبد الرحمن بن لا قال لقيني كعب بن عجرة فقال ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم. Nilikutana na Ka'b ibn Ujra akaniambia, fahamu hivi sikupi hidaya, zawadi niliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu bala, kwa nini? Faahdaha li, akapa hiyo zawadi. Faqala sa'alna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqulna ya Rasulallah kaifa as-salatu alaykum ahla albayt. Tulimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam tukamwambia, ya Rasulallah, vipi kukuswalieni nyinyi ahlul bait? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu, Allah ametufundisha vipi tutoe salamu. Qala, Mtume akamwambia, qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hili ni moja katika alfadh la salatu al-Ibrahimiyya ambayo inatakiwa isemwe katika swala. Sheikh Albani pia ameleta alfadhi nyingi hizo katika sifatu salati hii kwa masahaba tofauti waliopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote alfadhi hizo hazina Allahumma salli ala sayyidina, zote hizo hazina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Ile sayyidina haipo katika alfadhi hizo. Kwa mtu anatakiwa akisoma hizi asiseme sayyidina, ama nje ya sala anaweza, nje ya sala anaweza akiandika, labda anaandika barua, anaandika kitabu, anaweza kutia sayyidina Muhammad, lakini ndani ya sala haikuja hivyo. Mtume hakufundisha hiyo kwamba semeni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Neno sayyidina hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni moja katika salatu al-Ibrahimia ambayo ndiyo inayoletwa katika sala. وقد قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال Waqad alima as-sahabatu radhiyallahu anhu minhu kayfiyata as-salami alayhi bitashahhud alladhi allamahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam iyyahu. Masahaba walijua kutokana na Mtume sallam namna ya kumpa salamu kwa tashahud ile aliyowafundisha Mtume sallam, alivyowafundisha masahaba wake tashahud kama akiwafundisha sura katika Qur'ani. Wa fihi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika hiyo alivyowafundisha Mtume assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasaluhu an kayfiyati salati alayhi sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuulizia Mtume kuhusu kumsalia. Faajabahum bisalati librahimiyya, akawajibu kwa hii as-salatu ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya, wa ma'na qawlihi amma as-salamu alayka faqad arafnahu. Amma as-salamu alayka, kukupa salamu tumeshajua. Huwa alladhi fi at-tashahhud alladhi kana yuallimuhum iyyahu, salam ni ile iliyo katika tashahud ambayo Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba, kama kana yuallimuhum surata min alquran, kama alivyokuwa akiwafundisha sura katika Qur'an. Wa fihi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. وفي مسند الإمام أحمد ومستدرك الحاكم وقال صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: أقبل رجل حتى جلس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن عنده. Alikuja mtu mmoja mpaka akakaa baina, yani mbele ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko kwake. Faqala, akasema yule mtu, ya Rasulullah, amma salamu alayka faqad arafnahu, ama kukupa salamu tumeshajua, umeshatufundisha katika tashahud kukupa salamu. Fakaifa nusalli alayka idh nahnu sallaina alayka fi salatina sallallahu alayka, vipi tukusalie kuombee rehma idha nahnu sallaina alayka fi salatina, ikiwa sisi tunataka kukusalia katika sala zetu. Sallallahu alayka. Alhaditha, mpaka mwisho wa hadithi hii. Ndipo mtume akajibu hivi: qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, mpaka mwisho wake alhaditha. Wa fi isnadihi indahuma Muhammad ibn Ishaq wa huwa mudallis wa qad sarraha bitahdith an Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Muhammad ibn Ishaq ameweka wazi tahdith hadathana, akisema mudallis hadathana hadithi yake inakubaliwa, akisema an fulan an fulan hadithi yake mudallis haikubaliwi. Na hii amesema hadathana, faqala wa hadathani fi salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idhil mar'u almuslimu salla alayhi fi salatihi Muhammad Ibrahim ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi. Alisema hivi: wa hadathani fi salati ala rasulillahi sallam idha al-mar'u al-muslimu salla alayhi fi salatihi Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi. Wa qawlu ar-rajuli fi hadithi Abi Mas'ud amma as-salamu alayka faqad arafnahu, kauli ya huyu mtu katika hadithi ya Abi Mas'ud, amma assalamu alayka, ama kukupa salamu, faqad arafnahu, tumeshajua. Fakaifa nusalli alayka idha nahnu sallaina alayka fi salatina sallallahu alayka. Yaqul hadha alqawl dalilun Ala annahu yusalla ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi at-tashahhud al-awwal wal-akhir. Hii hadithi ni dalili kwamba Mtume sallam yusalla alayhi katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho, liannahu dhakara salata ma'a at-taslim, sababu ametaja sala pamoja na salamu. Wataslimu mawjudun fi at-tashahhud al-awwal wal-akhir, ile taslim ipo katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho. Assalamu alayka ayuha nabiyyu, hii ipo katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho. Fakadhalika salatu, ni hivyo hivyo as-salatu was-salatu ala nabii sallam fi salati thunaiya. Kwa hiyo salatu pia, salatu ala nabii katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho, si tashahudi ya mwisho peke yake. Tashahudi ya mwanzo na ya mwisho zote mbili zina as-salatu ala nabii sallam. Hii as-salatu librahimia, ingawa baadhi ya maulama wameandika katika vitabu tashahudi ya mwanzo ni Allahumma salli ala Muhammad mwisho, lakini sahih ni hii as-salatu librahimia kamili. Sasa baadhi ya wenye kuswali wengi hawamalizie salatu librahimia, sijui kwa nini, aidha kwa kutojua au kwa sababu nyingine yote, lakini sahihi ni kuimaliza hii as-salatu ibrahimia yote. Hakuna kwamba tashahudi ya mwanzo ni fupi, tashahudi ya mwisho ni ndefu, zote ni sawa. Tashahudi ya mwanzo na ya mwisho matamshi yake ni sawa kwa sawa, kama unavyomalizia hii salatu ibrahimia katika tashahudi ya mwisho, kadhalika hii salatu ibrahimia katika tashahudi ya mwanzo pia, mwanzo mpaka mwisho. Qala was-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi as-salati ath-thunaiya wa fi at-tashahhud al-akhir min as-salawati ath-thulathiyya war-rubaiyya qala biwujubiha ba'd al-ulama. Hii salatu ala nabii katika sala zenye rakaa mbili kama hii salatu subhi za sunna, na katika tashahudi ya mwisho katika sala zenye rakaa tatu kama maghrib na sala zenye rakaa nne kama isha. Qala biwujubiha ba'd ulama, wamesema wajibu wa sala hii baadhi ya maulama sema ni wajibu hii as-salatu ibrahimia katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho. وقد نقل ابن كثير في تفسيره القول بوجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد الأخير عن الإمام الشافعي والإمام أحمد وإسحاق بن راهويه. Amenukuu Ibn Kathir katika tafsiri yake kauli hii ya wajibu wa salatu ala nabii sallam baada at-tashahhud al-akhir, amenukuu kutoka kwa Imam Shafi'i na Imam Ahmad na Ishaq ibn Rahawayh. Wa hadithu Abi Mas'ud alladhi taqaddama yadullu ala dhalik, hadithi hii Ibn Mas'ud iliyotangulia inafahamisha hivyo wajibu wa salatu al-Ibrahimiyya katika tashahud. Hata Sheikh Al-Albani katika tashahudi zote ya kwanza na ya mwisho zote ni wajibu kusema hii as-salatu al-Ibrahimiyya. قال ابن كثير رحمه الله وجمهور العلماء على القول بعدم الوجوب. Kundi la maulama linasema kwamba kutokuwa wajibu, lakini baadhi ya maulama akiwemo Sheikh Al-Albani anasema ni wajib as-salatu ibrahimiyya katika tashahudi ya mwanzo na ya mwisho. Qawluhu watajuzu as-salatu ala ghairi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam munfaridan idha lam yakthur wa lam yuttakhadh shi'aran li ba'd an-nas au yuqsadu biha ba'd as-sahaba duna ba'd. Inajuzu kumsalia, kumwombea asiyekuwa Mtume sallam peke yake. Watajuzu salatu ala ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam munfaridan idha lam yakthur, isipokuwa nyingi hiyo, wala isifanywe kwamba ni alama ya baadhi ya watu, kuwaombea rehma baadhi ya watu wasiyekuwa Mtume sallam inajuzu, lakini isipokithiri hivyo na isifanywe kwamba ni alama ya baadhi ya watu kuliko wengine. Au yuqsadu biha ba'dhu sahaba duna ba'dhin, au kukusudiwa baadhi ya masahaba kuliko baadhi nyingine. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, yajuzu an yusalla ala ghairi an-nabii sallallahu alaihi wasallam Tabaan lissalati alayhi sallallahu alayhi wasallam, inajuzu kumwombea rehma asiyekuwa Mtume sallam, kumsalia asiyekuwa Mtume sallam kwa kufuatia hii as-salatu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Fayuqalu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, na masahaba wake. Yajuzu, yajuz. Wayajuzu an yusalla ala ghairihi munfaridan, pia yajuzu kusaliwa asiyekuwa mtume peke yake. Lihadithi Abdullah ibn Abi Aufa, lihadithi Abdullah ibn Abi Aufa qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha atahu qaumun bisadaqatihim qala Allahumma salli alaihim. Alikuwa Mtume sallam wakimjia watu na zaka zao, wakija masahaba na zaka zao, wanatoa zaka zao, qala Allahumma salli alaihim, anawaombea Mungu Allahumma salli alaihim, wasalie hawa, yani waombee dua. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim. Allah anamwambia mtume wake, chukua katika mali zao zaka, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka, tutahiruhum, hizi zaka zinawatakasa, zinawataharisha, watuzakihim biha, hizi zaka zao zinawatakasa, wasalli alaihim, waombee rehma. Kwa mtume ikiwa mtu anakuja na zaka yake, masahaba anawaombea hiyo na kusema Allahumma salli alaihim, kuonesha kwamba inajuzu kumsalia au kumwombea rehma asiyekuwa Mtume swalla sallam. Faatahu Ubay, faatahu Ubayun Abu Aufa bisadaqatihi, au faatahu abi Abu Aufa, huyu anasema Abdullah ibn Abi Aufa anasema faatahu abi, akamjia mtume baba yangu ambaye ni Abu Aufa, lahu bisadaqatihi, akaja na sadaka yake, zaka yake. Faqala, mtume akasema Allahumma salli ala Abi Aufa, Allahumma salli ala Abi Aufa. Hii ni dalili ya kwamba yajuzu mtu kumwombea hivyo, Allahumma salli ala fulan. Umeelewa? Kana sallallahu alayhi wasallam idha atahu qaumun bisadaqatihim qala Allahumma salli alayhim, faatahu abi Abu Aufa, akamjia mtume baba yangu ambaye ni Abu Aufa, bisadaqatihi, akaja na zaka yake. Faqala, mtume akasema Allahumma salli ala Abi Aufa, e Mola wangu wa haki, salli ala Abi Aufa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Wa hadithu Jabir radhiyallahu anhu anna imra'atan qalat lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, salli alayya wa ala zawji, salli alayya wa ala zawji, niombee mimi na mume wangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayki wa ala zawjiki, sallallahu alayki wa ala zawjiki, Allah kurehemu wewe na mume wako. Rawahu Abu Dauda biisnadin sahih. Lakinna aljawaza muqayyadun fima idha lam yukthir min dhalik, lakini hii jawaz, kufaa hilo, inafungwa na kwamba mtu asipokithirisha hivyo, asikithirishe kwa mtu fulani fulani neno hilo, au yushabihu fiha ba'dha ahli al-ahwa alladhina yakhussuna biha man yu'adhimunahum, au asijifananishe na hiyo na watu wa bid'a ambao wanawahusu kwa hivyo wale wanaowaadhimisha. Wale wanaowaadhimisha ndo wanaowaambia hivyo na kuwaombea hivyo, sallallahu alaihim, sallallahu ala fulan wa fulan wa fulan. Wale watu wa bid'a wanakithirisha hivyo kwa wale wanaoadhimisha. Au yuqsadu biha baadhi as-sahaba duna baadhi, au kukusudiwa kwa hiyo salat baadhi ya masahaba kuliko baadhi nyingine, hivyo itakuwa haifai. Mtu asikithirishe hivyo na asiwahusu baadhi ya watu kuliko wengine, au akawahusu baadhi ya masahaba kuliko masahaba wengine.
وقد ذكر ابن كثير في تفسير قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي في سورة الأحزاب أن ما جاء في بعض الكتب من كتابة عليه السلام عند ذكر علي رضي الله عنه أن هذا من عمل نساخ الكتب وليس من عمل المؤلفين. أسمى ابن كثير رحمه الله katika tafsiri yake anasema hivi, iliyokuja katika baadhi ya vitabu min kitabati alayhi salam, kuandikwa alayhi salam akitajwa Ali radhiyallahu anhu, inaandikwa katika baadhi ya vitabu Aliyun alayhi salam. Asema hii ni katika amali ya wale wachapishaji wa vitabu, wale wanaoandika vitabu ndio wanaofanya hivyo. Walaysa min amali almuallifin, si katika amali za hao wanaotunga vitabu. Ni wale waandishi wanaokopi ndio wanaotia hivyo Aliyun alayhi salam. Lakini Aliyun radhiyallahu anhu kama masahaba wengine wanavyosema hivyo, at-taradhi, kuwaombea radhi za Allah, sio Aliyun alayhi salam. Hii alayhi salam yatumika kwa mitume, hii yatumika kwa mitume tu. Sasa hii wakiandika Aliyun alayhi salam ni hawa waandishi, sio watungaji vitabu. Lianna tariqa salaf adamu tafriqi baina as-sahaba radhiyallahu anhum, sababu njia ya salaf ni kutofarikisha baina ya masahaba radhiyallahu anhum. Wote wanasema, wanaambiwa na kuombewa radhiyallahu anhum, hakuna kwamba mwingine kama Ali alayhi salam au Ali karramallahu wajahu. Haya yote ni sio kweli, sio sawa. Ali radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu. Sio kwamba Ali ibn Abi Talib ndio alayhi salam au Ali ibn Abi Talib ndio karramallahu wajahu. Haya yote sio sawa. Idhan lianna tariqa salaf adamu at-tafriq baina as-sahaba radhiyallahu anhum, njia ya salaf ni kutofarikisha baina ya masahaba radhiyallahu anhum. Wal mashhuru an salaf annahum yusalluna ala al-anbiya wa yataradhawna ala as-sahaba wa yatarahamuna ala man ba'dahum. Mashhur, kauli iliyotangaa kwa salaf ni kwamba salaf walikuwa wakiwasalia mitume alayhi salam au alayhi salam, Musa alayhi salam, Adamu alayhi salam, au alayhi salatu wassalam kwa mitume. Wayataradhauna ala sahaba, wanawaombea radhi za Allah masahaba. Ndio hii Aliyun radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu. Wayatarahamuna ala man ba'dahum, wanawaombea rehma walio baada yao, min as-salaf at-tabi'in al-a'imma. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, hawa sio kuwa masahaba, tabi'un, atba'u tabi'in, maulama wa umma ni rahimahumullah, sio radhiyallahu anhum kama masahaba, wala sio alayhi salam kama mitume. Sawa sawa. Qawluhu watusannu as-salatu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghairi as-salah, inasuniwa kumsalia Mtume sallam katika isiyokuwa sala. Watataakadu taakudan kathiran inda dhikrihi, na inasisitizwa sana wakati wa kutajwa Mtume sallam. Wa fi yaumi aljumaa, na siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa. Tataakadu salatu ala nabii, siku ya Ijumaa, mchana wa Ijumaa na usiku wake, watu wanatakiwa wakithirishe kumsalia Mtume sallam katika siku ya Ijumaa, mchana wake na usiku wake. Qala salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam min afdalil qurbat, kumsalia Mtume sallam ni katika bora ya kujikurubisha kwa Allah. Wa fi sahihi Muslimin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala man salla alayya wahida salla Allahu alayhi ashra, mwenye kunisalia mara moja Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kwa dua hiyo, kwa salatu hiyo mara 10. Waqad warada fi fadli salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam ahadithu kathira, zimekuja katika fadla za kumsalia Mtume sallam hadithi nyingi.
Kwamba ina fadhila na thawabu nyingi mtu akikithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamaa al-Hafidh Ismail ibn Ishaq al-Qadhi fi kitabin afradahu laha, amekusanya hizo fadhila hizo Ismail ibn Abi Ishaq al-Qadhi katika kitabu ambacho afradahu laha, amekitenga kwa ajili ya hiyo salatu ala nabii sallam na kuelezea fadhila zake. وقد أشار الحافظ ابن حجر في فتح الباري المجلد 11 صفحة 67 بعد المئة عند شرحه حديث كيفية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، alipokuwa akisherehesha namna ya kumsalia Mtume صلى الله عليه وسلم, alladhi awradahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat min sahihihi ila al-jayyid min hadhihi al-ahadith, فذكرها ثم قال هذا الجيد من الأحاديث الواردة في ذلك. Hizi ni nzuri katika hadithi zilizokuja katika swala hilo la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil babi ahadithu kathira dhaifa wahia wa wahia. Pia katika mlango huu wa kumsalia Mtume kuna hadithi nyingi dhaifu ambazo ni wahia, dhaifu sana. Wa amma ma wadahu al-Qassas fi dhalika fala yuhsa kathra, ama maneno walioweka hawa qassas, watu wa visa visa katika jambo hilo, hizi ni nyingi hazidhibitiwe, wanazidisha tena mubalagha kutoa hadithi kwamba ukimsalia Mtume sijui mara hii mara moja ni kama umekusoma Qur'ani mara 1000. Yani hadithi maudhua nyingi zilizokuja katika jambo hili la kumsalia Mtume, lakini hadithi sahihi zipo. Hadithi sahihi zipo kama hii, man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashra, hadithi sahihi. Kwa hakuna haja kufuata hadithi dhaif wala maudhua za hawa qassas. Wa fil ahadithi alqawiyya ghuniyatun an dhalik, hadithi hizi qawiya zinatosheleza na hizo dhaifa na maudhua. Hatuna haja na hadithi maudhua wala hadithi dhaifa, wakati hadithi sahihi zipo za kuonesha fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watataakadu salatu kathiran inda dhikrihi sallallahu alayhi wasallam, inasisitizwa kumsalia Mtume sana wakati akitajwa sallallahu alayhi wasallam. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Raghima anfu rajulin, ipate hasara amfu ya mtu, imepata hasara pua ya mtu ambaye nimetajwa kwake na hajanisalia. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Alhaditha rawahu Tirmidhi biisnadin hasan. Wa hadithu al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele zake na hajanisalia. Albakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele zake na hajanisalia. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Qala fil fathi wala yaqsuru an darajati alhasan. Hadithi hii la yaksuru, haifupishiki na kuwa ni hasan, ina daraja ya hasan hadithi hii, na hasan ni katika hadithi ambazo zinatumiwa na kutolewa hoja. Watataakadu salatu alayhi sallallahu alaihi wasallam fi yaumi aljum'a, pia inakokotezwa kumsalia Mtume siku ya Ijumaa, li hadithi Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawma aljum'a, hakika katika bora ya siku zenu ni siku hii ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adamu wa fihi qubila wa fihi an-nafkha wa fihi as-saqa faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Mtume anasema bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, siku hii ndipo alipoumbwa Nabii Adam. Wa fihi qubila, na siku hii ndipo alipofariki, alipochukuliwa roho yake. Wa fihi nafkha, na siku hii ndipo itakapotokea ile nafkha, Kupuziliwa lile parapanda. Wa fihi saqa, na pia siku hii ndiyo kitakapotokea hiyo saqa ya kufufua, parapanda lile la kufufua kila kilichokufa siku ya Kiyama, siku ya Ijumaa. Kiyama kitatokea siku ya Ijumaa, lakini haijulikani siku ya Ijumaa ni mwaka gani, mwezi gani, lakini ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni kunisalia. Mtume anahimiza na kuamrisha. Fa akthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni kunisalia siku hii ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani sala zetu zinaoneshwa kwangu. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani sala zenu zinaoneshwa kwangu. Alhaditha rawahu Abu Dauda wa naqala Sheikh al-Albani rahimahullah fi sahih at-targhib wat-tarhib tashihahu an Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal-Hakim wan-Nawawi wal-Dhahabi. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sahihi at-targhib wat-tarhib amenukuu tashihi hadithi hii kutokana na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na Al-Hakim na Nawawi na Adh-Dhahabi. Kwa ni sunna, ni katika ibada kumswalia Mtume sallam, lakini pia kukithirisha kumswalia mchana wa siku ya Ijumaa na usiku wake, kwa hadithi hizi nyingi zilizoeleza fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fadhila za kumsalia Mtume ni nyingi, zimekuja katika hadithi sahihi nyingi. Hatuna haja na hadithi dhaifa wala hadithi maudhua zilizoeleza mambo mengi na faida nyingi ambazo sio sawa, hizo hadithi maudhua na hadithi dhaifa.